Lake halitarudi kwake kama vile ilienda, bali litatimiza kile alituma hiyo neno ikafanye. Kwa hivyo Mungu ametuma neno leo la uponyaji. Dada ameongea uponyaji kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mara ameongea uponyaji wa kiafya, uponyaji wa kimwili, uponyaji wa kiroho, uponyaji wa kiakili, uponyaji wa hisia, na hiyo yote ni uponyaji. Kwa hivyo Mungu kama vile ametuma hilo neno, ni vizuri sasa tuiwachilie ifanye kazi katika maisha yetu. Nataka niombe tusimame, na nataka kwenda kuomba maombi ya imani kwa ajili ya wagonjwa katikati yetu. Na kama uko hapo na wewe ni mgonjwa, unganisha imani yako na imani yangu na imani ya yule mwingine na upokee kutoka kwa Bwana, kwa maana Mungu ni mponyaji mkuu katika maisha yetu. Nataka tuamini sasa na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina la uweza na mamlaka, jina ambalo limeinuliwa juu ya majina yote, Bwana umetuma neno lako, na kama vile umehakikishia kila mmoja wetu ya kwamba utakapotuma neno lako halitarudi kwako bure, bali litatimiza mapenzi yako. Tunaomba sasa na aliye mgonjwa, anayeumwa, anayeugua katika mwili wake, mwingine anaumwa na tumbo, mwingine anaumwa na miguu, mwingine anaumwa na kichwa, mwingine anaumwa na mgongo, mwingine anaumwa na mabega. Ninaomba Bwana ukatuponye. Natangaza uponyaji wako katika maisha ya kila mmoja wetu. Kuna wengine wamekosa amani ya kwamba hawalali, kwa maana shetani amekoroga maisha yao wasipate kufurahia amani yako. Tunaomba amani ipitayo fahamu za wanadamu ikalinde akili zetu na roho zetu ndani ya Yesu Kristo. Na anayesumbuka kulala, Bwana ukampatie usingizi. Anayesumbuka katika mambo ambayo anakabiliana nayo, naomba Bwana ukampe hekima ya kushughulikia hayo mambo. Tunaomba Bwana ukawe na shuhuda, shuhuda nyingi kuhusu kile Bwana umetenda siku ya leo. Tunakutukuza na tunakuinua. Tunapoweka neno hili kwa utendakazi, tunaomba kwamba ikatufanyie kazi nzuri. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. So mpone kabisa. Ndio mtoe ushuhuda kama ya Eunice. Sio ushuhuda imenijenga sana. Msione kama ako na miaka 20. Mungu amempatia miaka, lakini amempatia afya. Amewishwa kama tai. Amen. Mungu anasema wanaomngoja Bwana watavikwa nguvu mpya. So ninataka nimpatie nafasi nyingine atuelezee hiyo maneno kwa wingi tunaweza ipata wapi. Mungu alimuongoza akatengeneza YouTube channel ambayo tunaweza kutembelea na tukasikia mengi zaidi ya yale ambayo tumepata siku ya leo, na bado ni kutoka kwa ufunuo ambao Mungu amempa.
Bwana asifiwe tena. Pastor wetu pia ni pastor wa kustua saa zingine. Kuna wakati pastor alituhubiria hapa na akatuambia hata Caleb wakati alikuwa 85 alisema alikuwa hata afadhali the same na vile alikuwa in his 40s. Na nikachukua hiyo neno nikakimbia nalo, kwa sababu nilikuwa mzee, lakini leo mimi ni kasichana ka Yesu, na sikuwa najua kile naweza fanya. Kazi nilikuwa nimeretire na siwezi enda nikatafute ingine, lakini nikasema kuna jambo moja Mungu aliniongelesha kupitia hiyo ugonjwa, sio hii sina hiyo ugonjwa nilikuwa nayo. Naweza kuongea na mama mwingine ako pahali, ako na miaka kama yangu na amefinyika na magonjwa.
Naweza kuongea na mwingine mwenye hata ni mchanga, lakini ajue njia ya ukweli. So nika decide hata kama mimi ni mu analog, nitafungua YouTube channel. So nikaanza YouTube channel, nikaipatia jina ya Flourishing Beyond 60 kwa sababu nilikuwa zaidi ya 60 miaka. Na hapo nikaanza kuongea juu ya chakula. Tukule nini? Kwa nini tukule hii? Nikaanza kuongea maneno ya mazoezi. Tufanye hii, tupate nafasi na Mungu atatusaidia kwa hii safari. So nikaanza hiyo YouTube channel. Na ya mwisho sijakuwa active, lakini sasa nitaamuka kwa sababu nataka uamuke na mimi kwa hii. Amen. Nikaanza kufanya kitu kingine inaitwa zoezi la siku, kwa sababu watu wengi wanasemaga hawana wakati. Nikaanza kufanya zoezi la siku. Hiyo zoezi ya siku inakuwa ni dakika 10 tu peke yake. So hakuna mtu anaweza kosa dakika 10. Dakika 10 naonyesha watu tufanye hii, fanya hivi, rusha kama mguu hivi, fanya hivi. Kwa dakika ngapi tu? Dakika 10 tu. Na tukashikana, nikaambia watu unganeni. Na hapa ndio ningetaka niongee juu ya hii. Mshikane mkiwa watu watano, watu 10, na muwe mnafanya mazoezi mkiwa pamoja. Na haijalishi kama wewe ni wa digital, unaweza kufanya kwa ukitumia mtandao. Kama si hivyo, unaweza kufanya kwa nyumba yako. Kwa hivyo nikaanza kufanya hiyo zoezi la siku. Kuna watu hapa walikuwa kwa hiyo zoezi ya siku, wengine wamewacha, wengine wanaendelea. Na ajabu ni wengi wenye wanafanya hiyo si wa hii kanisa yetu. Na ndio nilisema wacha nikuje niongee hapa, ndio na nyinyi mfanye nini? Muanze. Na ukisikia pahali iko nini, unafanya nini? Unafanya. So unaweza kusubscribe hiyo, unaweza kulike, unaweza kuwa unasikiza, na ukipata zingine pia unaongezea wapi? Hapo. Na Mungu atusaidie.
Asante. Amesema unarusha mguu aje? Yeah, hii tumesoma ni school fees tu hatujalipa. Kwa sababu Yesu alilipa. So Mungu akubariki sana, tuendelee vizuri. Naona wametuwekea hapo inakaa hivyo na ni Flourishing Beyond 60. Na ninatangaza hii kanisa tutaishi maisha marefu. Hallelujah. Najua kuna pastor mmoja alikuja kuhubiri hapa na akahubiri ibada ya tatu. Na siku hizo wamama wa sifa walikuwa wengi, lakini hata saa hii ni wengi. Hey, akasema nimegundua wazee wanakuanga kwa hii kanisa. Akasema mimi hata mimi wakati nitazeeka nitahamia hii kanisa yenu. Sababu nimegundua huku watu wanaishi miaka nyingi na wanabarikiwa. Kwa hivyo hivyo ndio iko. Hatutakufa haraka. Tutakuwa tunaishi miaka yetu yote na tunatimiza kile Mungu ametuwekea. Ni kwa hivyo huyo pastor bado anaendelea kuzeeka. Tunangojea afike ile miaka alisema akiretire atahama. Akuje kujoin kule wazee wanapatikana. So ni jambo zuri. Saa nyingine kuna mambo inaongewa na inaweza kuongewa kama ni mzaha, na kumbe kuna kitu imewachiliwa katika ulimwengu wa roho kwamba sisi tuko na hiyo neema, tutaishi wakifujo, tutaishi miaka nyingi kabisa katika jina la Yesu. So tuende vizuri, tubarikiwe, na tukikula tuwe na kiasi, usizidishe, usiharibu. Kuna watu walisema unaharibu jina, unajenga mwili unaharibu jina. So usifanye hiyo, itafanya mwili yako pia iharibike. So usiharibu jina. So tumalizie pamoja kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu tumebarikiwa na tumebarikiwa kwa maana umetubariki. Tunapoenda kumalizia ibada hii sasa, enenda nasi, bariki wiki iliyo mbele yetu, tuongoze, tupe hekima, ndiposa tufurahie maisha ambayo umetupa.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Mubarikiwe sana sana sana.